Najua umekuwa ukimwomba Mungu kwa muda mrefu sana uweze kusikia sauti yake, lakini leo naomba nikusaidie kitu kimoja. Siri haipo tu kwenye kusikia sauti yake, lakini siri ipo kwenye kutii, ipo kwenye kufuata kile kitu ambacho anakuambia, ile sauti ambayo unaisikia. Watu wengi wanaweza kawa wanasikia sauti ya Mungu akiwaambia kitu fulani au akiwasukuma kufanya jambo fulani. Very few huwa wanatii kile kitu ambacho wanaambiwa au ule msukumo ambao wanausikia ndani. Sauti ya Mungu kuna muda inaweza kukuongoza kufanya kitu ambacho wewe haupo tayari kukifanya. Unafanya kwa sababu unampenda Mungu na amekuongoza kukifanya na upo tayari kutii kile kitu ambacho amekwambia. Biblia inasema hivi, neno la Mungu lilimjia Yona likisema aende Ninawi akafanye kazi ya Mungu, akahubiri injili Ninawi. Biblia inasema hivi, Yona akakimbilia Tarshishi. So issue sio kusikia, are you ready to obey the voice of God? Baraka ya Mungu haiji kwa kusikia tu sauti. Baraka ya Mungu inakuja kwenye kutii ile sauti ambayo inakwambia fanya kitu fulani. Can I tell you something? Mwambie, naomba niumbie moyo wa utii, niumbie tabia ya utii. Nikisikia naomba nitii, naomba nifanye, katika jina la Yesu, amen.